Sawa, nini mbadala wa mifuko ya nailoni? Tunafahamu wote mifuko ya nailoni ni nini jamani, tumeitumia sana, almaarufu mifuko ya Rambo. Hivi kwa nini iliitwa mifuko ya Rambo?
Tena watu wanaita fijiri, kifijiri. Mtu anasema kifijiri, filiji, filiji, filiji.
Pigiri. Wewe hapo unachanganya. Eti kwa nini iliitwa mifuko ya Rambo?
Kwa mimi katika kumbukumbu yangu nakumbuka kipindi nasoma kulikuwa na mifuko fulani ilikuwa na picha ya Rambo, labda naweza ikaitwa hivyo kutokana vile ina picha ya Rambo eh.
Ah, ilikuwa ina picha ya Rambo eh? Kipindi unasoma miaka gani hiyo?
Kipindi nasoma mimi, kipindi nasoma ilikuwa kama mwaka 92.
Sasa jamani, hii mifuko ndio imepigwa marufuku.
Nini?
Sasa je, ni sahihi kwa hii mifuko kupigwa marufuku?
Ni sahihi. Kwanza hii mfuko hata ikitupwa sehemu ambayo ni sehemu, yani mfano haina sehemu kusema imetengwa kwa ajili ya kutupia uchafu, inachelewa sana kuoza. Kitu cha kwanza hicho. Kitu cha pili, hata mifugo mfano kama ng'ombe, mbuzi na wanyama wengine wafananao kama hao, wakila mifuko hiyo inawazuru, ikiwezekana kabisa wanyama huwa wanakufa. Nimeona vitu kama hivyo.
Hii mifuko ya nailoni ina madhara gani basi mpaka imekatazwa? Twende tukapate maelezo kwenye Zamandani.
Mifuko ya plastiki au nailoni ni ile mifuko inayotengenezwa kutokana na plastiki ambayo inatumika kama vifungashio vya bidhaa mbalimbali. Mifuko ya plastiki ina madhara makubwa katika mazingira na afya za binadamu. Kiafya, mifuko hii ikichomwa, kwa sababu huwa ina viambata vyenye sumu kama madini tembo au heavy metals. Haya madini yanasababisha maradhi kama ya kansa za aina mbalimbali. Pia hewa itokanayo na uchomaji ovyo wa mifuko hii ya plastiki, kuna aina ya hewa inaitwa dioxins. Hii ni sababu kubwa ya kuleta kansa za aina mbalimbali. Kimazingira, mifuko hii kama mnavyojua haiozi, inaweza kuchukua miaka mingi sana bila kuoza. Kwa hiyo mifuko hii kwanza haipendezeshi mandhari ikirukaruka ovyo ovyo. Tatu, mifuko hii huweza kuziba mitaro ya maji, na mifuko hii isipooza na kuweka kiasi kubwa cha maji inaweza kuwa mazalia ya mbu. Kwa hiyo madhara yake yanaweza kuwa mafuriko na magonjwa ya mlipuko. Serikali imejaribu kuongeza unene wa mifuko ya plastiki ili iweze kurejelezwa kirahisi, lakini ili zoezi limeshindikana kwa sababu ni halitekelezeki. Kwa hiyo kwa sasa hivi kuna kanuni inayokuja, kama mnavyojua kwamba mwezi Januari, kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, ndio utakuwa mwisho wa matumizi ya mifuko ya plastiki, lakini wakati huo tunategemea kuwa na mifuko inayooza, aidha kutokana na karatasi au kutokana na materials, bidhaa ambazo inaweza kuoza. Kwa hiyo mifuko mbadala inatakiwa ni ile yenye uwezo wa kuoza au ambayo inaweza kutumika kwa mara nyingi zaidi kabla ya kutupwa kwenye majalala. Na lazima taratibu tuanze kubadilika kutoka kwenye kutumia mifuko ambayo inaoza na kuleta madhara na kuingia kwenye mifuko ambayo inaweza kuoza kiurahisi. Kwa hiyo Tanzania tujiandae kwa hilo ili tuweze kutumia mifuko ambayo haina madhara kwa afya na mazingira ya nchi yetu.
Kwa maelezo ambayo tumeyasikia ni kwamba mifuko ya nailoni ina madini ambayo inasababisha kansa jamani. Kwa hiyo kiafya ni athari.
Tena hiyo madini hamna tanzanite kwenye hiyo madini ambayo iko hapo.
Hiyo hamna. Kwa hiyo ina madhara, haiozi. Kuna watu wametoa wameelezea pia haiozi, maanake ni uchafu. Lakini jamani, kwa kiasi kikubwa mi bado nimeona hii mifuko inaendelea kutumika kwa kiasi kikubwa sana. Sasa ni kwamba hatuna elimu wa Tanzania ama hatuna mbadala wa kutumia mifuko hiyo.
Katika kumbukumbu yangu kama sikosei, miaka kama ya nyuma kidogo, serikali hivi hivi ilikuja kwamba hii mifuko ambayo haiozi itakuwa ipigwe marufuku. Wakajaribu kuleta mifuko ambayo wakaongea nao wenye viwanda wale kwamba tutengenezee mifuko ambayo inaoza. Kweli ikaja kwamba hii wakafungia kabisa. Akasema hii kweli inaoza, kwa hiyo yani mkitumia ukifukia kidogo inaoza inakuwa unga. Kweli tukanunua nunua pale na ile mifuko mingine ikafungiwa. Lakini mbadala hapo tumeenda tena imerudishwa ile ile kwamba haiozi tena. Sasa inatokea tu kwamba tunaongea, ila sasa wale watengenezaji wanaotengeneza mifuko ile hawafuatilii kiundani kwamba waangalie, je, ni kile kiwango ambacho kinatakiwa kwamba watengeneze. Sasa inakuja tu mtaani kwamba tunatuletea tunatumia haiozi, mara inaoza mara haiozi, sasa hatujui.
Alafu lingine ni kwamba hii mifuko inapatikana sana uswahilini, Inatupwa sana maeneo ya uswahilini, kwa sababu huko uswahilini nyumba zimebanana sana. Mtu anabeba mfuko wake, unaweza kufikiri labda akabeba kitu cha maana, kumbe kabeba taka lake, akifika kwenye kichochoro analiachia, anatembea. Kwa hiyo naona kama serikali walikosea kwanza kupanga mipango miji ili kwamba mitaa ionekane mikubwa, yani ionekane, njia zionekane kubwa kabisa kama mitaa iliyopimwa. Mimi ninavyoona mitaa iliyopimwa, mifuko hii haitupwi ovyo ovyo, tofauti na huko uswahilini.
Lakini tukiacha sawa, unavyozungumza hivyo ni kwamba madhara yake tunafahamu madhara yake hivyo, lakini kwa nini bado tunaendelea kuitumia?
Ndio ni mifuko hii inasaidia maskini wengi. Maskini ni wengi sana, inawasaidia. Anapoenda Kariakoo anachukua vitu anaweka kwenye mfuko. Sasa unaposema kwamba mifuko ipigwe marufuku, hakutakuwa tena mbadala wake, kwa sababu mifuko hii inawasaidia watu wengi. Ukileta mifuko ile ya nani ya kaki ile haiwezi kuhimili kubeba uzito wa kilo 5, haibebi.
Sasa sisi tunapoletewa bidhaa, sisi tunanunua zetu kununua na kutumia. Kwa hiyo hili swala la kusema eti kitu kimeoza, serikali ndio inatakiwa ifahamu hiyo. Sisi tunaletewa bidhaa zetu kwenda kununua na kutumia. Na wewe ukiniambia itaoza kwa muda gani, kweli mimi nitakuwa na kuongopa.
Kwa hiyo hata kama kitu kinauzwa ukaambiwa kina madhara, unasubiri serikali ije ikukataze usinunue.
Nikwambie kwacha kwacha.
Sasa ukishasema kina madhara hii, hapo sasa ndo itakuwa tatizo lingine. Lakini mifuko tunaambiwa hii, tunaambiwa kama msemaji wa mwanzo alivyotoka kusema hapo awali kwamba haya mambo yalishaongelewa toka kitambo kwamba serikali italeta mifuko ambayo itakuwa inauza kwa urahisi. Lakini kama serikali ilishatamka huko nyuma, kwa nini tena watu wanaamua kutuletea tena mifuko ambayo haiozi? Kwa hiyo huoni kama swala bado matatizo yako kwa serikali?
Sasa kwa leo ikisemekana tu ghafla imepigwa makurufu, hakuna tena kuonekana mtaani, watatumia mfuko gani?
Juzi kati hapa nilienda Unguja. Amini kule mifuko ya plastiki ni marufuku kuonekana na Unguja Zanzibar.
Wapi?
Yaani ukipatikana na mfuko wa lambo, faini yake shilingi 200,000. Kesh money hapo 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 ulipe faini. Badala yake kule mfuko wanaotumia kule ni mfuko ya nguo. Ya nguo hizi hizi ambayo inaweza kubeba uzito wote ule ambao utahitaji.
Serikali kama serikali wangesema mifuko hii ni marufuku, ni kweli marufuku. Tunajua serikali yetu imetuzuia kwa sababu moja au mbili, lakini pia bado watuletee vitu vingine vya kubebea, kwa sababu hali ya chini tuliokuwa wengi tunabebea ile mifuko. Sasa mnapotuambia marufuku, kitu kingine cha kubebea hakuna. Unafikiri tutabebea nini? Kama mimi kwa mfano, mimi hali yangu ni ile ya kubebea vitu vya mifuko ya lambo ya shilingi 100, 100, shilingi 50. Sasa unaponipiga marufuku na kitu kingine hujaniletea, ujue hata kama kina madhara nitakitumia kile. Sasa sijali kama madhara hayo nitayapata kwa wakati huu au kwa wakati mwingine, lakini kubeba nitabeba.
Mfuko wa nailoni sio kwamba ukiununua utautumia muda mrefu. Kwa lazima utanunua leo 100, kesho utapata ni kitu kingine utawekea, kwa sababu kuna vitu ukiwekea huwezi kubeba kuchanganya na vitu vingine. Kwa hiyo zile 100 100 ukija kuhesabu mpaka kwa mwezi umetumia shilingi ngapi?
We hela kununua ndoo.
Unaonaje kwa mfano umenunua kikapu?
Umezungumza vizuri tu, kwa sababu kikapu,
Mwanaume atabeba kikapu
Kuna design zinatengenezwa siku hizi watu wanabeba.
vikapu
Kuna design
sio mbaya, unabeba kikapu hata mwanamume, isipokuwa anategemea na bidhaa gani unaibeba ndani ya
Anabeba tu.
labda kijijini, lakini kwa hapa kikapu mtu kubeba kikapu
kikapu. Lakini bidhaa zingine haziruhusiwi hata kuzionyesha ndani ya kikapu. Sema tu serikali yetu ingetufanyia mbadala, ipatikane baadhi ya mifuko, ukiacha lambo watuletee mifuko mingine tofauti na lambo au inayooza.
Labda walete Bruce Lee ama.
Eti mama, kwa sababu wanawake inawezekana sisi tunabeba sana mifuko ya rambo.
Kwa mimi ninavyoona, naitwa Sifa, kwa sababu nimeshazoea mimi mwenyewe binafsi, kama unavyoniona mfuko wangu wa nguo huwa kuna vikapu tunabebea, lakini kwa wengine hawawezi kutumia au inategemea na bidhaa. Mtu ameenda buchani kununua nyama hawezi akaweka kwenye kikapu, lazima iwekwe kwenye mfuko.
kama kitakuwa.
Kama mfuko unapatikana mfuko wa karatasi, baadaye ndio ukaweka kwenye
Mfuko wa karatasi sasa si utachanika, utakuta.
utachanika sawa, lakini unahifadhia alafu unaweka kwenye kikapu.
Kama mifuko ya rambo ina madhara, basi ni wajibu wa serikali itoe elimu ya kutosha. Wakati inatoa elimu ya kutosha na ijikite kwamba tunatoa mifuko ya rambo, iangalie mbadala ya nini kinatakiwa kifanyike, kwamba kimpelekee mwananchi wake ili akapate huduma ambayo huduma yake ambayo alikuwa anaipata kila siku. Imuelimishe mwananchi kwamba hii mifuko ina madhara haya na haya na haya, na kweli madhara yapo. Kwanza inachafua mazingira, inaharibu vitu vingi, na kama hivyo unavyosema kwamba mheshimiwa pale alikuwa toka kwenye kipindi za mandani kwamba Inatubidi tuitoe mifuko, na wakati tunataka tuitoe, na iangalie sekta hiyo wakati inaitoa mifuko, iangalie mbadala wa kumpa mwananchi huduma ile ile ambayo alikuwa anaipata. Kama mfuko wa rambo, basi itoe mfuko wa rambo kwa sababu ina madhara, iweke kitu ambacho hakina madhara kwa mwananchi.
Natoromosa abiria alafu mada yetu inaendelea. Inatoromosa abiria alafu mada yetu inaendelea kama kawaida.
Sawa, sasa ushauri kwa mamlaka husika, ushauri kwa sisi wananchi, kwa sababu wengi mmesema kwenye zamandani tumesikiliza kwamba madhara yapo. Tunashauri nini?
Tena masara kubwa.
Mimi nilikuwa nashauri kitu kimoja serikali kwamba kwa wakati ambao upo kwamba sasa hivi wanasema kwamba Januari ndio mwisho wa kutumia mifuko ya plastiki, si ndio? Sasa kulingana na kwamba yule mzalishaji ambaye alikuwa anazalisha, je, wamekaa naye vipi ili kuiondoa mifuko ya sokoni? Kwa sababu huu ni mwezi wa 11, kwamba wangefanya maandalizi mapema na wale watu wazalishaji kwamba ipunguzwe kuzalishwa, hata kama kuna oda ambazo wanazo, kwa sababu wanasambaza Tanzania nzima. Sasa store ina maana kule kuna mifuko ambayo imejaa mingi sana. Sasa kwa mwezi mmoja kwamba waseme watafunga, bado tutapewa mifuko kupitia njia za panya tu. Kwa sababu mimi nitakuwepo labda posta pale, nataka samaki. Nitabebea nini mpaka nije nifike Mbezi?
Na utapita naye wapi? Ikesapigwa makurufu sasa.
Nina begi langu nitaweka mle kwenye begi.
Ah, kumbe.
Sasa itakuwa bado haitusaidii kwa sababu lazima serikali yenyewe ikae chini iwatafute wazalishaji, iwaelekeze, afu pia ipite elimu mbadala kwa wananchi wakati huo inatengeneza utaratibu maalum wa kufunga mifuko.
Zamani si ilikuwa inatolewa bure ukienda kwenye supermarket.
Ndio.
Kwa sasa hivi inauzwa. Kupunguza ile kasi yake ya kutumika sana.
Na nigundua Watanzania sisi tunaye tabia moja. Kitu ambaye inakatazwa ndio tunataka. Sasa labda kama nasauli, mimi nasauli tu serikali, sio kama nasauli vibaya. Ile mfuko ya ambaye ya karatasi ya bwa sio huyu wa nailoni ekataswe.
Ndio wakataza.
Alafu hiyo hapa etolewe sasa, ya ndio hiyo uone watatumia ile sababu. Kuna ndugu yangu elibadilisha baada ya kusikia kama ina matatizo inaleta marasi hii ya nini ya nailoni, ekawacha ekaenda kule kwenye kununua maandazi, akasema nifungie na hii karatasi ambayo iko wazi.
Ya nailoni.
Ile karatasi ilikuwa ni ya mtihani, badala ichukue hii ya kaki, akachukua ile ambayo ilikuwa ni mtihani, ilisahihishwa ikakuja. Nikamwambia hii ni mtihani, mwanafunzi anakamata kamata makati ya kuandika, mwalimu naye anasahihisha, mwalimu naye anasahihisha, naye anakamata, ujue leo safisha mkono wake ama haiko safisha, na wewe unakuja inakamatwa hapa inawekwa maandazi ya moto, na wewe unaenda unajumulisha, unagawanya, unatoa.
Mawino nini Na wewe unaenda unakula.
Uone ni matatizo hiyo. Kanielewa pale. Sasa serikali tumeomba ikatase hii ya kaki, alafu iseme hii haya sasa, uone kama watu watachukua, watakimbilia ile ambayo inakatazwa. Tembelea kurasa yetu ya Facebook, toa hoja yako hapo. Kama na wewe unataka kusauli kitu kuhusu hii mfuko, kwa sababu inaye matatizo, na Januari ndio mwisho itakuwa marufuku kuona. Andika hapo maneno, enda Instagram andika Minibuzz TZ, tuachie maneno yako na mtazamo wako hapo. Sasa hivi tunaenda kupumzika, alafu tunaenda tutakuja mada ya pili, sitoke hapo.